Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni kukaribishe katika kipindi hiki cha Jukwaa la Hija, kipindi ambacho ni mahsusi ama ni maalum hasa katika safari ya hija na umra. Kipindi hiki kipo kwa sababu ya kukupa nafasi wewe ya kuweza kuyajua mambo mengi yanayohusiana na ibada ya hija pamoja na ibada ya umra katika maeneo yote muhimu. Mimi ni Hamis Tembo, ndiye ambaye nitakuwa ni mwendeshaji wa kipindi hiki, lakini mtangazaji mwenza atakuwa ni Esdin Jumanne, lakini leo hatutokuwa naye. Lakini kwa siku hii ya leo hapa nimewaalika wageni wawili muhimu katika kipindi chetu hiki kwa lengo la kuyajua yale yale yanayohusiana na ibada ya hija na umra. Wageni wangu katika siku ya leo kwanza ni Sheikh Hassan Muhammadain, mashallah, Allah muhifadhi, shekhe wetu ambaye mara nyingi tunamuona katika TV mbalimbali na hasa kupitia hapa unapotazama kipindi hiki cha Jukwaa la Hija akitunasihi katika mambo mbalimbali. Kadhalika tunaye mkurugenzi wa Ibn Batuta Tours Limited, ndugu yetu Abdurrahim Tumaini Rabrakiria, ambaye kwa hakika na yeye huwa tunamuona na kumshuhudia akipambana kuhakikisha Watanzania Waislamu ambao wanaweka nia kwa ajili ya kwenda katika miji mitukufu ya Maka na Madina wanafanikiwa katika kiwango kinachohitajika, kwa maana ya maandalizi ya safari, kuanza kwake safari, kutimiza wajibu wa ibada na kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania. Nisiwe na kuyasema mengi, kazi yangu ni kukukaribisha wewe mtazamaji na kuwakaribisha wageni wangu hapa studio. Kama nilivyotangulia kusema, ninao hapa Sheikh Hassan Muhammadin. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kadhalika ninaye Sheikh Abdurrahim Raburakiri. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibuni kwanza katika kipindi chetu hiki, na kama nilivyotangulia kusema kwa watazamaji, kipindi ni Jukwaa la Hija. Lengo ni kuijua ibada ya hija na umra. Tunafahamu pengine mtazamaji tayari ana mengi ya kuyajua, lakini kwa kuanza leo tutaangalia hija iliyopita ya mwaka 2024 kwa maana 1445 Hijiria, na tutakuja pengine huko mbele kutazama hija za miaka ijayo na taratibu zake kadha wa kadha. Lakini tunapozungumzia hija, labda tuelewe nini kilugha na kisheria. Sheikh Hassan Muhammadeni, nikianza na wewe. Naam.
Na bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla, nije moja kwa moja kwenye swali la muendesha kipindi ndugu Khamis Tembo, Allah kuhifadhi.
Naam. Amina. Kwa sote.
Ni muhimu kujua inapozungumziwa ibada ya hija nini maana ya ibada hiyo. Ibada ya hija si ngeni, lakini ni ibada ambayo ufaradhi wake na uwajibu wake ni mara moja katika umri. Haina maana kwamba haifai kuhiji zaidi ya mara moja, hapana, inafaa kuhiji zaidi ya mara moja, lakini ile mara ya kwanza inakuwa ndiyo inayochukua sehemu ya fardhi na wajib na ulazima. Kwa mahujaji ambao walishawahi kuhiji wanaweza kuelezea kwa ufasaha hija ni nini, lakini haya tunayokumbushana katika kuelewa maana ya hija ni kwa wao na kwa wengine ambao ni mahujaji watarajiwa. Alhajju ni neno la Kiarabu na lina matumizi ya Kiarabu na lina matumizi ya kisheria. Yani Mwarabu anaposema alhajju anakusudia nini, lakini kwenye lugha ya sheria tunaposema alhajj nini kusudio?
Naam.
Kusudio la hajj katika matumizi ya lugha ya Kiarabu ni kusudio. Yani maana ya hija kwenye lugha ya Kiarabu ni kukusudia, wanasema alqasdu.
Linaweza likawa jambo lolote.
Kukusudia jambo lolote.
Naam.
Kwa hiyo alhajj maana yake kilugha ni alqasdu, kukusudia jambo au kitu. Na mara nyingi maana ya kilugha inakuwa na nafasi katika maana ya kisheria, japo maana ya kisheria ndiyo ya kuzingatiwa zaidi. Kwa hiyo hija kisheria, yani Inapozungumzwa hija katika sheria ya Kiislamu maana yake nini? Ni kuikusudia nyumba ya Allah Azza wa Jalla kusudio la kiibada. Kuikusudia kwa mukhtasar, kuikusudia nyumba ya Allah Azza wa Jalla kusudio la kiibada, kusudio ambalo linakuwa wakati maalum, kwa watu maalum, kwa namna maalum. Lakini kwa lugha fupi ni kuikusudia, kuiendea nyumba ya Allah Azza wa Jalla, Al-Kaaba Al-Musharrafa, kwa kusudio la ibada, kwa mukhtasar.
Naam.
Sasa hapo ndo utakuja kutoa ni wakati gani ukikusudia hii nyumba unakuwa umetekeleza hija, ni mtu gani, ni kwa kuzingatia mambo gani, lakini kwa mukhtasar ni hivyo.
Asante. Huo ni kwa muktasari kama alivyosema Sheikh Hassan Muhammadin kuhusiana na neno hija. Na sasa nikirudi kwako ndugu yangu Sheikh Abdurrahim Raburakiria, mkurugenzi wa Ibn Batuta Tours Limited. Kwanza hongera, naona alhamdulillah safari ya hija iliyopita mashallah ilikuwa ni ya mafanikio, japo naona ilikuwa ina changamoto za hapa na pale, hali ya hewa na nini. Labda kwa upande wako, baada ya kujua tafsiri kifupi, Ibn Batuta wajibu wake ni nini kwa mahujaji wa Tanzania? Karibu.
Naam, asante sana ndugu mwendeshaji kipindi. Ibn Batuta jukumu lake kubwa katika ibada hii ya hija ni kuwaandalia mahujaji safari yao kuanzia Tanzania na mpaka kuelekea nchini Saudi Arabia, kuandalia mambo yote kuanzia tiketi za ndege, malazi upande wa Maka, upande wa Madina na mashair, maeneo yote yale, kusimamia taratibu zote zinazofanyika, kuhama kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Kwa hiyo yote Ibn Batuta inasimamia.
Naam.
Kwa hiyo haji anapokuja kulipa hela kwenye ofisi ya Ibn Batuta, ile hela ndio inasimamia mambo yote haya.
Na tukizungumzia hija hii ambayo tayari imekwisha malizika na watu tumerejea hapa nyumbani kwa maana nchini Tanzania. Wajibu wa usimamizi hasa katika maeneo mfano ya afya, tumeona kuna changamoto hii ya jambo la kiafya limejitokeza kwa maana ya watu kufariki kama ilivyokuwa ikitajwa, na ni jambo ambalo liliwastua watu wengi duniani. Pengine kama kiongozi, wajibu wenu kwa watu ambao wanasafiri na nyie ni nini? Kabla sijarudi labda kwa Sheikh Hassan Muhammadin, naye atatuelezea pia pengine mazingira haya huwa yanapelekewa na nini kwa ujumla. Naam.
Sawa sawa. Mazingira haya ya watu kutokea matatizo yanatokea katika haji.
Naam.
Unajua haji ni safari ambayo safari inakusanya mkusanyiko wa watu wengi sana.
Naam.
Kwa hiyo lazima kuna matatizo yanatokea hapa na pale.
Naam.
Na matatizo kama yaliyotokea mwaka huu uliopita ilikuwa ni joto lilikuwa kali sana.
Naam.
Na taarifa pia huwa Wizaratul Hajj huwa wanatoa maelekezo kwamba labda watu wasitoke muda huu mpaka muda fulani. Lakini saa zingine watu wanaweza wakakiuka wakaja wakatoka muda ambao sio sahihi. Kama mwaka huu tukiangalia kwa kuna joto kali sana. Sasa watu wakaambiwa labda kuanzia saa 4 asubuhi wasitoke mpaka saa 10. Mida ya kutoka ni kwenda kutekeleza ibada moja ambayo ibada ya nini? Kutupa mawe. Sasa watu wanapotoka ule muda ambao jua kali, na watu wengi tukiangalia kwamba nchi tofauti tofauti wanatoka, mazingira, hali ya hewa ni tofauti. Sasa umeenda pale unakutana na joto ni kali, kwa hiyo lazima kutatokea nini?
Changamoto za namna hiyo.
Changamoto. Na changamoto ilikuwa inawakumba watu wengi, mahujaji wengi, wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni heat attack, kwamba wanapigwa na joto sana, kwa hiyo mwili unakuwa hujazoea, kwa hiyo una react, homa inakuja kali, kwa hiyo kireact inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Una react. Aha, nikirudi labda kwa Sheikh Hassan Muhammadin, hali hii kwa upande wako ilivyotokea, pengine nyie kama walimu wetu sasa ama waongozaji, nini ambacho kilikuwa kikiwawajibisha kuweza kuangalia mahujaji wenu mnawaendeshaje, mnawasimamia kwa namna gani?
Na nafikiri labda nianze na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, aliwahi kusema sallallahu alayhi wasallam, as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha adhabu.
Naam. Naam.
Kwa maana nyingi, lakini katika maana ya maneno haya, katika adhabu ni kwamba unakuwa mbali na wale uliowazoea, unakwenda kukutana na hali ya hewa labda tofauti na ile ambayo umezoea. Unakwenda kukutana na hulka za watu labda tofauti na hulka uliozizoea kwa wale unaoishi nao. Kwa hiyo yote haya yanatokea. Kama ilivyoelezwa hija hii iliyopita 2024 kidogo kulikuwa na changamoto ya hali ya hewa, na alhamdulillah Amezungumza kiongozi hapa Sheikh Abdurrahim. Kwanza wizara yenyewe husika inatoa maelekezo kwamba jamani, mtaruhusiwa kutoka muda huu mpaka muda huu, hasa zile siku za kwenda kurusha jamarat, tofauti na siku ya Arafa.
Naam.
Ina maana ile siku kule kuna mazingira salama, watu hawatoki, wakishafika wanatulia kwenye mahema yao.
Naam.
Kwa hiyo wizara kwanza ilikuwa inatoa maelekezo kwamba muda huu mpaka muda huu, la kwanza.
Maelekezo, naam.
Pili, labda ukitoka muhimu pia kuwa na mwamvuli, lakini pia mnawekewa utaratibu wa kutoka na kurudi kwamba kwenda utakwenda kwa njia hii, kurudi utarudi kwa njia hii, ili kuepuka yale madhara ambayo si ya lazima. Sasa jukumu letu labda tunaongoza hija
Naam.
lipo katika sehemu kadhaa. Kwanza ni kuwahimiza watu wafuate haya maelekezo, na mara nyingine mtu anakuja na mwongozo wake kutoka huko alikotoka, kwamba anajua mimi Jamarati natakiwa nitoke muda fulani mpaka muda fulani.
Naam.
Kwa hiyo nampa maelekezo kwamba hili swala lina wepesi wake kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam.
Wassalam.
Lakini pia hawa ndio wahusika, tuko kwenye nchi ya watu, tuko kwenye dhima za viongozi huko, na madamu ametoa maelekezo ambayo yanaendana na sheria, ni vizuri watu kufuata maelekezo ya sampuli hii.
Naam.
Kwa hiyo kikubwa sisi katika upande wa kuongoza ni kuwaongoza watu kwa mujibu wa mwongozo wa Wizara ya Hija ambao haupingani na mwongozo wa sheria, ili mtu aache ule utashi wake, sababu kweli hali ya hewa kule ngumu, ukitoka kipindi ambacho jua kali, lolote linaweza likatokea.
Wa sheria, naam. Ndio. Ndio. Ni kweli.
Sasa ukidondoka mfano Saudia, unafikiri utakuja kutibiwa Muhimbili?
Huwezi.
Lazima ukatibiwe kule kule. Sasa wale wanaokutibu wanakuambia jinsi niliambiwa msitembee saa hizi, wewe ulikuwa unataka nini? Kwa hiyo lazima tuwahimize watu kufuata ule mwongozo na yale maelekezo, ili mradi tu tuwe katika upande salama kwa asilimia zaidi. Ajali zipo zinatokea, mara nyingine mnaweza mkafuata mwongozo, lakini kadari ya Allah ikishafika hiyo haiepukiki.
Naam. Haina kipingamizi, ndio.
Lakini muhimu sana tunatoa maelekezo, na alhamdulillah wengi katika mahujaji, naweza nikasema wote, wanakuwa wasikivu na wanakuwa watiifu, kwa sababu sijui niseme katika miujiza au mazuri ya ibada ya hija, yani kila mtu kule anakuwa mwepesi wa kutii 100%, yani wakati wote.
Naam. Wakati wote.
Mfano ile siku ya 10 ambayo katika tahallul, katika mambo ya kufanya manasik ni pamoja na kunyoa, na kipara inapendeza zaidi hiyo siku.
Naam. Naam.
Alhamdulillah, asubuhi ile tumenyoana nyoana kama unavyojua tena, kila mtu kipara pale.
Naam.
Sasa kwenye kuzungumza na kukumbushana jinsi ibada ya hija inavyoturudisha katika taa kwenye 100%, nikazungumza na watu kwamba jamani, angalieni leo sote hapa vipara.
Naam.
Tukiwa Tanzania kuna watu wanakuwa wabishi, mtu anakuambia kichwa changu jinsi kilivyo, yani bila ya panki hakitoki vizuri, yani hapa bila ya kiduku kichwa hakipendezi.
Siwezi.
Sasa leo umenyoa kipara, kimependeza au kimekuwa kibaya?
Naam.
Kama Mtume alayhi salatu wasallam amekataza kunyoa kiduku, sawa sawa, na kama sheria iliyokufanya unyoe kipara hapa pia ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasallam.
Wassalam.
Umeweza kutii huku ukanyoa kipara, tii pia ukirudi nyumbani uache kunyoa kiduku.
Vipi? Kiduku.
Lakini huu ni mfano wa kuonyesha jinsi gani watu wanakuwa watiifu. Kuna mtu huku Tanzania nafikiri tangu azaliwe alinyolewa kile kipara cha kuzaliwa siku ya 7.
Hajawahi. Kile cha utoto kile cha kupewa jina, yaani ananyolewa na kupewa jina.
Baada ya hapo hajawahi kunyolewa, na ukimtajia kipara mnakosana.
Naam.
Lakini kule kichwa chake anakuwekea mwenyewe umnyoe kipara,
Tena anaweza kagusa na kwambia na hapa bado kidogo.
kwamba rudia mkono wa pili.
Sawa.
Kwa hiyo alhamdulillah mahujaji wengi wanakuwa watiifu na wasikivu, na hiyo ni sehemu katika jukumu la wale ambao wanaongoza kuwahamasisha na kuwahimiza wabaki katika ule mwongozo sahihi.
Ndio.
Naam.
Sawa sawa. Takriban mahujaji 365 na 55 kama nitakuwa nimepatia.
Ni 352 mwaka.
352 ambao waliongozwa na Sheikh Hassan Muhammadin pamoja na mashekhe wengine tukishirikiana nao, lakini walikuwa chini yako Ibn Batuta, Sheikh Abdurrahim.
Naam. Muhammad kushiriki nao. Naam. Naam.
Na tunajua si jambo dogo, kwa sababu hapa mtazamaji tunazungumzia changamoto pengine kadha kadha zilizojitokeza, lakini wewe uliwezaje kuzidhibiti kwa kiwango ambacho pengine mpaka mahujaji wanarudi salama na namna hiyo?
Naam.
Yaani nini siri ya kuhakikisha hawa watu wanakwenda salama na kurejea salama?
Naam, alhamdulillah ya kuna mambo mengine huwa yanatokea kama kadar na ni kuweka mambo vizuri katika sehemu yake.
Naam. Naam.
Unajua uzuri wake ni kwamba Wizaratul Hajj wameshapangilia kila jambo.
Naam.
Kwa sisi tulikuwa tufuate zile miongozo na taratibu na kanuni.
Taratibu, kanuni.
Ukishazifata Mambo yote yanakaa vizuri.
Naam.
Mathalan mfano, kwa sababu kawa nawaambia mahujaji wote tarehe 8 lazima waondoke mahotelini kuelekea Mina.
Mina ndio.
Kwa hiyo hii ni kazi kubwa sana, kwa sababu ni immigration ambayo haijai kufanyika duniani kwa muda mdogo, lakini watu takriban 2,500,000 mpaka milioni 3 kwa wakati mmoja wanahamishwa, ni kilomita karibia 12 au 10 kuwatoa hotelini kuwaleta Mina kwa ajili ya yaumu tarwiya, siku ya maandalizi.
Kwa wakati huo huo. Naam.
Sasa ule utaratibu wote umepangwa. Angalia hiyo hali ya mabasi, ni mabasi mangapi yanatumika kuwahamisha hawa watu wote.
Naam.
Kwa hiyo ni utaratibu umepangwa vizuri. Kwa hiyo taasisi zote zikifuata ule utaratibu vizuri, ina maana mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Na jambo jingine, kwa sababu hii ni ibada, hakuna tuseme nchi yoyote inapokea wageni wengi kama hivi.
Naam.
Sawa, kwamba kweli kuna miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo anaitenda, mambo yanakaa katika sehemu yake, katika mstari wake.
Katika mstari wake. Naam, huyu ni mkurugenzi wa Ibn Batuta Tours Limited akitueleza namna gani unaweza ukawadhibiti mahujaji kwa mujibu wa utaratibu wa Wizara ya Haji nchini Saudi Arabia. Mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia televisheni yako, hiki ni kipindi cha Jukwaa la Hija kikielezea namna gani basi hija iliyopita mambo yalivyokuwa yamekwenda na kuangalia changamoto, nini ambacho kilitokea, pengine kama lipo eneo la kurekebisha parekebishwe. Nirudi kwako Sheikh Hassan Muhammadain.
Naam.
Nafasi ya wazee katika ibada hii unaizungumzia vipi? Kwa sababu tunaona moja kati ya kundi kubwa ambalo huwa tunalishuhudia ni wazee ambao wamepita umri wa miaka kuanzia 55 wakati mwingine mpaka 60, 70. Labda pengine leo kwa mahujaji ambao wanatarajia pengine kwenda haji kwenye nyakati zijazo kwa umri huu, nini unawaambia kwa wakati huu?
Nafikiri nirudi nyuma kidogo, kama ilikuwa ni swali ambalo utauliza baadaye, wacha nilijibu in advance.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kwanza tuhimize vijana wenye uwezo watumie fursa kwenda kuhiji wakiwa wangali vijana, kwa sababu hija hakika ina pirika pirika nyingi, kuna panda shuka nyingi.
Ndio.
Ni ibada ambayo inahitajia nguvu mwilini, lakini pia ni ibada ambayo inahitajia utayari kiasi kikubwa.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo kwa vijana ambao wameshajaaliwa uwezo wasisubiri uzee, kwamba sasa hivi wacha wenyewe anasema wacha nile ujana, sijui anamaanisha nini akisema kula ujana, lakini nafikiri inawezekana katika maana kwamba makorokoro madhambi yote wafanye kiasi ya kwamba wakienda kule hawana tena uwezo.
Kuna mambo mengi hapo katikati.
Hapana. Yani katika watu waliosifiwa ni kijana aliyekulia katika ibada, na huyu atakuwa chini ya kivuli cha Allah Azza wa Jalla siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho.
Naam. Naam.
Shabun nasha fi ibadatillah. Kwa hiyo nisiende sana huko, lakini muhimu, kijana kama umejaliwa uwezo, nenda ukahiji. Haya mambo ya kusema nikihiji nikirudi bado kijana nitaharibu hija yangu, nani aliyekwambia kwamba mtu akienda kuhiji ndio ameshakuwa maasum kwamba akirudi hawezi kukosea? Kukosea bado kupo, hatuhimizi kukosea, lakini tumeumbwa hivyo, na ndio maana mlango wa tauba bado uko wazi mpaka siku jua litachomoza magharibi, labda kuelekea mashariki, au mpaka wakati mtu anatokwa na roho.
Mashariki hayo.
Kwa hiyo kama wewe ni kijana umepata fursa, umepata uwezo, nenda kijana, usisubiri utu uzima na uzee. Pili, kwa wale ambao wamebahatika kuwa na uwezo wakiwa ni watu wazima, nao pia wasiogope kwa hiki ambacho nimekisema, kwa sababu Uislamu huu umejengeka katika wepesi. Inna ad-dina yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabah, anasema alayhi salatu wasalam, hakika dini ni nyepesi na yoyote atakayetia uzito kwenye dini yatamshinda.
Naam. Yatamshinda.
Nini maana haya maneno? Kuna mambo taban, huyu mtu mzima ambaye labda ameshaanza kudhoofika mwili wake na mifupa yake, kuna mambo ambayo anaweza kuyafanya atayafanya, na kuna yale ambayo hawezi kuyafanya atafanyiwa.
Naam.
Taban kuna mambo si ya kufanyiwa, unatakiwa ufanye mwenyewe, lakini pia katika namna hiyo siku hizi kumefanywa wepesi kiasi kikubwa. Mfano tawaf utakwenda kufanya mwenyewe, sa'i baina Safa wal Marwa utafanya mwenyewe, Mina lazima uwepo mwenyewe, labda Muzdalifa uwepo mwenyewe, Arafa uwepo mwenyewe.
Naam. Naam. Muzdalifa kulala pale. Naam. Naam.
Lakini ukija labda katika tawaf, Inawezekana mtu ana matatizo ya miguu, hawezi kuzunguka raundi zote hizo.
Naam.
Kuna miundombinu mpaka ndani ya msikiti ya kufanyia tawafu, ikiwa ni pamoja na wheelchair zile, lakini kuna vigari pia.
Naam. Sasa hivi naam, kwenye ule mzunguko wa juu pale wameweka vigari maalum ambavyo vinaweza vikachukua watu 3 mpaka 9.
Kabisa. Sahihi.
Naam.
Tena huyu anafanya tawafu kwa wepesi kuliko anayetembea kwa miguu.
Naam.
Japo ili utumie kile kigari mara nyingi inatakiwa kwa wale ambao hawajiwezi.
Hawajiwezi kabisa.
Kwa hiyo kuna nafuu hiyo na kuna utaratibu huo wa malipo, sio kwamba labda kampuni itakayokupeleka inakulipia, hapana.
Na kuna utaratibu wa malipo sasa hivi. Ndio. Inakulipia hapana.
Hizi zinakuwa ni gharama za ziada ambazo unazibeba.
Naam. Ndio.
Lakini kuna zile ibada ambazo kama imeshindikana unaweza ukafanyiwa, mfano labda kwenda kurusha mawe. Inawezekana umetoka Muzdalifa, hoi bin Taabani, mtu mzima hujiwezi, utapumzika Mina, mawe yako utakwenda kumpa mtu,
Naam.
atakurushia. Ibada ya kunyoa tena hiyo lazima unyolewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Na sidhani kwamba inaweza ikafika umri kwamba jamani, sasa mimi kwa utu uzima huu siwezi kunyoa, apatikane mtu hapa anyoe kwa niaba yangu, wakati kila mtu ananyoa mwenyewe.
Alinyoa kwa niaba yangu. Naam.
Hakuna atakayekuwa na nywele mara mbili, anyoe kwa niaba yake na kwa niaba yako.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo hata kwa watu wazima huduma zimekuwa nyepesi kwa hakika, mtu asiogope, japo kutazidi gharama hizo kidogo kwa ajili ya kutafuta ule wepesi, lakini mlango bado uko wazi.
Ndio. Naam.
Na kuna kipindi hapa nyuma nafikiri baada ya kuenea maradhi ya corona, Saudia walikuwa wanaangalia masala ya umri, sababu inaonekana watu wazima kidogo wameshakuwa dhaifu, rahisi kushambuliwa na maradhi ambukizi.
Ndio.
Lakini baada ya hili janga kuondoka, sasa hivi mlango huo uko wazi
Uko wazi. Pengine labda hili ndio lilipelekea Sheikh Hassan Muhammadin kwa sasa hii baada ya corona kufunguliwa, kwa sababu wazee walizuiliwa, tunaona wazee wamekuwa kwa ghafla, kuna kundi kubwa sana liliingia safari hii Saudia. Kwa umri huu ambao tunasema labda pengine kule kufungiwa na watu pengine kuhofia kwamba inaweza ikatokea kwa miaka hivi karibuni akatokea madhara mengine wakazuiliwa, pengine ndio imepelekea chachu ya namna hii.
yamkini. Lakini kikubwa zaidi, unajua wazee ndio watu ambao wana hamasa zaidi kufanya ibada kuliko vijana, na kweli kinyume chake inawezekana ikawa sahihi.
Naam. Naam.
Yaani ukiona mzee mtu mzima bado anakodolea macho maasi, basi huyu mzee atakuwa na matatizo, sababu umefika katika umri matamanio yako sio kama ya kijana.
Anafanya maovu. Ndio. Do. Ya ujana.
Yaani wewe una target gani kwenye dunia ambayo utaifikia miaka 20 ijayo?
Hujamaliza.
Tofauti na kijana. Kijana anaishi katika maisha ya tamaa, na ile future yake anavyoitazama, inawezekana akachelewesha ibada kwa ule mtazamo wa ujana, sio kwamba sahihi iwe hivyo, lakini kijana anaweza kwambia na nyumba ya ndoto, sijui na mke wa ndoto, nataka nioe, na biashara ya ndoto.
Naam.
Sasa mwenzangu, na mimi una miaka 65, una ndoto gani ambayo hujamaliza kuiota mpaka sasa?
Ndoto ni siri Sheikh Hassan Muhammadin. Labda
Kwa hiyo nafikiri katika vitu vinavyohimiza wazee ni kwamba ameshafika wakati yeye kikubwa ile ni fursa kapewa na Allah kutengeneza zaidi ya akhira yake, sababu dunia ndo anaiacha iacha.
naam. Ndio. Ndio. Ndo magharibi hiyo tena.
Ukishafika 60, ukishafika 60 ndio jua linazama, wala asri tena hiyo.
Naam, ikifika miaka 60 tena ndio alasiri ishaingia hiyo tena. Ukishaingia magharibi naisha hapo khalas. Nirudi kwako mkurugenzi wa Ibn Batuta.
Naam.
Tumemaliza hija hii, lakini bado hatuwezi kuacha kutaka kujua kwenye mipango yenu sasa ya ujumla, sawa, kwamba nafasi ya watu ambao wanataka kusafiri labda kwa kulipa moja kwa moja ama kwa kuweka kidogo kidogo, nini wafanye ama nini kifanyike? Naam.
Okay, naam. Ndugu mtangazaji, tungependa sana na tunawanasihi watu wengi sana kwamba kuhusu masuala ya malipo ya hija, maandalizi.
Naam. Ndio. Labda tu hapa tuzungumzie maandalizi tu kwa ujumla, nini ambacho kinatakiwa kiwe kinaanza mapema ili nyie msiwe mnapata tabu kusumbuana.
Okay.
Labda huwa tunafahamu kwamba Saudia inatoa taarifa kwamba jamani, mwaka huu idadi Tanzania ni watu pengine watu 4,000. Kwa hiyo pale nyie taasisi mnagawana, huyu kachukua 100, huyu 200, huyu 300, 400. Nini cha kwanza kifanyike kwa mtazamaji ambaye pengine angetamani kufanya safari ya haji?
Naam, ndugu mtangazaji, kwa mtazamaji na mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao anatarajia kwenda, kama tuliangalia changamoto iliyopita mwaka huu hija hii, ni kwamba Saudi Arabia, Wizaratul Hajj waliweka kikomo, yani mwisho kwa uandikishaji wa ibada ya hija.
Naam. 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 Naam.
Hii ilikuwa ni mwanzo, lakini sasa hivi ni swala endelevu.
Mwaka huu waliweka mwezi wa pili ndio mwisho wa kujiandikisha ibada ya hija. Kwa hiyo ina maana ni wanaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo uandikishaji utakuwa mapema na ulipaji mapema, na kubwa zaidi pia watu kujifunza kuhusu ibada yao ya nini? Ya hija. Yaani nguzo, kujifunza, kusoma ili kupata uelewa mkubwa zaidi ya ibada ya hija, ili hata kama maelekezo wanapewa na viongozi mashekh ni kwamba wanapewa kukumbushwa tu, lakini kama mukhtasari wa ibada ya hija.
Kama muktasari na
Ndio hivyo tu.
Naam, yanayotolewa na mashehe ni kama maelekezo machache yanayopelekea wewe kuifahamu ibada yako ya hija vizuri na katika kuielekea kwake. Kwa hakika wakati hautoshi tena kwa ajili ya kuyazungumzia haya. Naamini tutakutana katika kipindi kijacho, lakini ninaamini mtazamaji utakuwa umetasfidi vya kutosha yale ambayo tumeweza kuyaangaza hapa, na zaidi kwamba tumeangalia tu kwamba hija imepita na changamoto kadhaa ambazo tumeweza kuziangalia, lakini kikubwa wewe ambaye pengine umeweka nia unataka kusafiri, basi kuzingatia maelekezo ya mashehe na maelekezo ya taasisi hizi mbalimbali ni muhimu sana ili kuiweka ibada yako katika misingi inayokubalika. Mimi ni Khamis Tembo, mwendeshaji wa kipindi hiki. Ugeni wangu leo ulikuwa ni Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Abdurrahim Raburakiria kutoka Ibn Batuta Tours Limited. Mpaka wakati mwingine niseme subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.